Akaanza kutafuta. Mungu hana habari ya kutafuta mtu ikiwa mtu hajaharibika. Mtu akiharibika anapotea, haonekani kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo aonekane, lazima kuwe na sababu, kuwe na sababu nyingine tena ya kutengeneza mfumo wa mwanadamu kuonekana, na mfumo ambao Mungu ameuchagua ni wa Roho wake Mtakatifu. Amepewa kuumba tena mawasiliano. Kitabu cha Ayubu mlango wa 33 mstari wa 4. Ayubu 33 mstari wa 4.
Ayubu 33 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, na ujichagulie yaliyo ya uelekevu.
33 mstari wa 4.
33 mstari wa 4 anasema, Roho ya Mungu imeniumba na pumzi za Mwenyezi hunipa uhai.
Anasema Roho ya Mungu imeniumba, Roho ya Mungu imeniumba, na pumzi ya Mwenyezi inanipa uhai. Utarudi nyuma kidogo tulikotoka jana, wakati nafundisha habari ya uumbaji, nikawafundisha mwanadamu alivyoumbwa na roho ya mwanadamu ilivyoumbwa na nafsi iliyoumbwa. Unaona, roho ilipoumbwa haikupuliziwa pumzi. Roho haidai pumzi. Roho ilipoumbwa ilipelekwa kutawala, ilibarikiwa, ilijaa baraka, haikudai pumzi yoyote, maana yenyewe ni pumzi ya uhai. Kwa hiyo tulipofika kwenye mlango wa pili mstari wa 7 tukaona mwanadamu anaumbiwa mwili. Anapoumbiwa mwili ndiye anayepuliziwa pumzi ya uhai. Wakati huo kwenye Mwanzo 1 ambako tulikuwa tumesoma Mwanzo 1 ule mstari wa 26, mpango wa Mungu kuumba mtu. 27 unatekelezwa ule mpango wa Mungu. Wanaumba wote, mwanaume na mwanamke. Roho ya mwanamke na mwanaume iliumbwa siku moja, akaamuru kuutawala, kumiliki, kutisha. Anapofika 2:1, mwanaume mmoja anaumbwa pale kwa udongo, anapuliziwa pumzi ya uhai. Haleluya, haleluya. Tunapofika kwenye mstari wa 21, mwanamke mmoja anaumbwa pale. Haleluya. Anaumbwa pale, na alipoumbwa huoni mwanamke anapuliziwa pumzi ya uhai. Sijui kama hivi vitu tunaviangalia vizuri. Amen, amen. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini mwanamke hajapuliziwa pumzi ya uhai? Labda kama Biblia yangu imekosea. Nenda ukasoma. Fungua usome. Mwanzo 2:21. 2:21 anasema uone kama anapuliziwa mwanamke.
Mwanzo 2:21 anasema, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito,
naye akalala.
Naye akalala.
Kisha akatoa ubavu wake mmoja,
akachukua ubavu wake mmoja,
akafunika nyama mahali pake.
Akaifunika nyama mahali pake. Baada ya hapo kikaendelea ni twende msomaji.
Na ule ubavu aliyoutwaa katika Adamu Bwana Mungu akaufanya mwanamke,
Ule ubavu akaufanya awe mwanamke.
akamleta kwa Adamu.
Tayari anamleta kwa Adamu, mtu anayetembea.
Adamu.
Anatembea, anahema, analeta kumtambulisha. Maana kwa nini Mungu alimleta kwa Adamu? Adamu alikuwa mjanja. Adamu alikuwa na akili na ufahamu. Kwa sababu alipomletea Adamu ule mlango wa pili, unapoanza kusoma ile mstari ya kwanza, Mungu anapanga mpango kumuumba mwanadamu, akaleta wanyama kwa Adamu. Alimleta. Mungu anasema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Akaleta wanyama, anasema ili aone kama atampata kumfanana naye humo. Adamu mkorofi, ana akili zote. Walikuja wanyama wote, kila anayekuja anampa jina. We ni sokwe mtu pita, we ni nyani pita. Ndio maana leo unaweza ukaoa nyani ukafikiri mtu. Sio Adamu. Adamu alielewa. Yaani fikiri hakuna mwanadamu mwingine ambaye yupo. Lakini Adamu alielewa wote hawa hawafanani na mimi. Wote akasema we pita, sokwe mtu, nyani, ng'ombe, paka, nenda. Ndege wote wakapita. Akabaki yeye. Akasema heri kukaa peke yangu kuliko kukaa na mtu asiyefanana na mimi. Mungu akasema nimeelewa kwamba wewe una akili. Ikatakiwa jamani, sindano za ganzi hazijaanza leo, wanaiga tu. Mungu akampa ganzi ya usingizi mzito, akamlaza. Tena usingizi sio wa hapa, sio nusu kaputi. Lala kweli, akalala. Alafu akafanya operation ya mwanamke. Alafu alipomfanikiwa akamleta kwa Adamu. Anapomleta kwa Adamu, maana yake ni kama Mungu anasema nikuone na hapa kama utasema sokwe mtu. Nikuone na hapa kama utasema nyani. Anatokea hivi Eva, anatokea hivi Eva. Adamu akamuona, akamwambia wewe ni mfupa katika mfupa wangu. Aise, hivi ukipigwa sindano ya ganzi unakuwa unajielewa? Sio Adamu. Adamu alielewa kwamba huyu amefanya operation kwangu. Anasema wewe ni mfupa katika mfupa wangu. Yaani ni mfupa wangu nakuja kwangu. Ni nyama yangu inakuja kwangu. Hauna jina jingine, utaitwa mwanamke wewe. Anakuja. Kwa nini hajapuliziwa pumzi? Ni mfupa wa Adamu na ni nyama ya Adamu. Adamu alishapuliziwa pumzi. Kwa hiyo ni kopi inakuja kabisa. Mwanaume mpende mke wako, mwanamke mpende mume wako. Hakuna kopi nyingine, ila kama ni nyani. Sasa hapo hakuna namna, mpaka kifo kiwatenganishe. Ulihiari wewe. Bwana tusaidie. Mungu ana mpango wa kuumba. Ndio maana anasema roho ya Mungu imeniumba na pumzi ya Mwenyezi hunipa uhai. Roho ya Mungu imeniumba, na kwa sababu nimeumbwa na pumzi ya Mwenyezi inanipa uhai. Maanake hiyo pumzi ya Mwenyezi ni roho yenye kuhuisha, inaleta uhai tena. Hata kama kule ndani kulikuwa kumekufa, Bwana analeta uhai tena. Bwana analeta tumaini tena. Bwana analeta uzima tena. Bwana ameumba uelekeo mwingine tena. Anamtumia Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo roho za watu zilizouawa, roho ya Mungu ni kazi yake kuzifufua. Haleluya. Hata kama ilipokufa na huduma zikafa na kila kitu, Mungu ametuandalia mpango mzuri. Mshukuru Mungu sana katika mpango huo.
Mtakatifu tena ili aumbe mtu mpya aliye hai, mwenye ufahamu, anayesikia, anayeelewa, anayeamini, mtu mshindi, mtu anayeshaurika, mtu anayejitambua, mtu anayeweza kusamehe, mtu anayeweza kuachilia, mtu anayeweza kuelewa na mambo yatakayotokea yanaelewa. Huyu ndiye anayetafuta kuumbwa sasa. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Zaburi ule mlango wa 104 mstari wa 30. Kitabu cha Zaburi 104 mstari wa 30.
Zaburi 104 mstari wa 30. Zaburi 104 mstari wa 30 anasema, waipeleka roho yako wanaumbwa,
Waipeleka roho yako wanaumbwa.
nawe waufanya upya uso wa nchi.
Sema amen.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Waipeleka roho yako wanaumbwa. Hao waliokufa wanaumbwa, waliopotea wanaumbwa tena. Halafu anasema unaufanya upya uso wa nchi. Uso wa nchi maana yake ni ardhi, ardhi na uso wake. Kwa hiyo mwanadamu akifa, aliyepewa nafasi ya kuitunza ardhi, mpaka ardhi inapoteza uso wake. Uso ni utukufu, ardhi na utukufu. Sasa watu wakipotea mpaka ardhi hii inapoteza. Ngoja niwaambie, Mungu anapoleta kitu kipya Ilula, Mungu anapoleta kitu kipya katika mji huu wa Kilala, kuna vitu vinatokea Kilala mpaka kwenye ardhi, mabadiliko, ardhi inauishwa. Ndio maana nasema waipeleka roho yako, wanaumbwa watu. Baada ya hapo wanatakiwa ardhi. Yule mwanadamu alipoumbwa aliumbiwa na bustani. Jina la Bwana libarikiwe. Alipoumbwa tu ikatakiwa bustani umbwe, atakula nini? Mungu anapouziumba roho lazima aumbe na mazingira ya mwili, maana mwili unakula ugali. Ardhi lazima ishughulikiwe, itoe chakula, chakula huyu mtu aliyeumbwa rohoni na mwilini awe na chakula. Sijui kama kuna mtu anaamini hapa, aseme amini, aseme kwa imani, aseme kwa imani. Waipeleka roho yako, wanaumbwa, wanaumbwa waliokufa wote wanaumbwa, wanakuwa hai. Hao walio hai watakaa mbinguni Kilala. Lazima iko neema inayoshuka kwenye ardhi sasa. Ikishuka kwenye ardhi, uso wa nchi unafanya upya, uso wa nchi, uso wa nchi unabadilisha kabisa na mtazamo. Ndio maana wachawi hawataweza kutumia kwenye uso wa nchi hiyo.
Amen. Amen.
Jaribu uone. Yaani ukiona watu wameumbwa na uso wa nchi unabadilika. Leo unashangaa wachawi wanatumia, wanaruka na nyinyi mnaona. Wanaruka na nyungo zenu. Mko wapi? Kilala mko wapi? Yaani tu wachawi wanatumia uso wa nchi. Haiwezekani.